Tetea. Leo nafurahi nimefika kuwaona. Nimezungumza na viongozi wa chama chetu hapa Kagera Nkanda, wamenieleza mambo mengi. Nimezungumza na wazee wa hapa Kagera Nkanda, wamenieleza masuala mbalimbali muhimu sana. Nimezungumza na watu ambao sio wanachama wa ACT Wazalendo, lakini ni watu wenye mapenzi ya dhati na watu wa Kagera Nkanda, na nimefanya ufuatiliaji wa masuala mbalimbali zaidi ya 6 ambayo nimeelezwa na baadhi yao tutayatolea ufafanuzi hapa. Ziara hii ambayo nimewaeleza tulianzia Kakonko. Kule Kakonko tulikutana na kadhia ya mwananchi wa mkoa wa Kigoma. Maafisa wa uhamiaji kama kawaida yao walimkamata wakisema ni Mrundi, wakampeleka kituo cha polisi kumuhifadhi kwa sababu uhamiaji hawana selo. Kesho yake wakaenda kumchukua. Baada ya siku kadhaa, familia ya yule kijana anaitwa Enos ikaitwa kwenda kushuhudia kaburi ambalo liko porini. Pakachimbwa kaburi lile, wakamkuta huyo kijana Enos ameuawa na amefukiwa porini. Kosa lake tu ni kuwa anatokea Kigoma, na mtu yeyote ya Kigoma ni Mrundi au Mkongo. Tukafanya mkutano pale Kakonko, tukataka hatua zichukuliwe, hatua zichukuliwe dhidi ya maafisa wote wa uhamiaji wa pale Kakonko. Na nataka niwataarifu wananchi wa Kagera Nkanda na Kasulu vijijini, kama nilivyotaarifu wenzetu wa kule Kasulu mjini, kwamba jana, siku moja tu baada ya mkutano wetu wa Kakonko, wale maafisa uhamiaji wote wamekamatwa, wako chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano kufuatia kifo cha yule kijana Enos. Na tunataka tuwaambie uhamiaji popote walipo, najua hapa kuna wawakilishi wa idara ya usalama wa taifa, wapeleke salamu hizi kwamba watu wa Kigoma tumechoka kuitwa Warundi. Tumechoka kuonekana ni watu raia wa daraja la pili, kama ilivyo watu wa mipaka mingine yote hawaonekani ni raia wa nchi zingine. Ukiwa na Manga, Masai huitwi Mkenya. Ukiwa Mtwara, Makonde huitwi Msumbiji. Ukiwa Tunduma huitwi Mzambia. Ila ukiwa Kigoma unaitwa Mrundi, na ukikaa vibaya unauawa. Tukio lililotokea Kakonko liwe la mwisho. Sisi ni raia kama waraia wengine wowote, na tupate haki zetu, na tutaendelea kuwa sauti ya kutetea hili, na hatujali tunapotetea kama huyu ni mwana ACT au sio. Huyo kijana Enos mimi hata kumfahamu simfahamu, sijui hata alikuwa na kadi gani ya chama. Inawezekana alikuwa ni mwana CCM au chama kingine chochote, lakini kwetu sisi idadi ya watu mwaka 1956 hapa Kagera Nkanda sio sawasawa na ya leo. Katika hali ya kawaida ilitakiwa mipaka ya pori la akiba iwe isogee zaidi, kwa sababu watu wameongezeka na sio pori la akiba kuchukua sehemu ya kijiji. Lakini vile vile nimeambiwa haiwezekani eneo ambalo kiongozi wetu wa kimila ndio ilikuwa makao makuu yake, kulikuwa na mahakama, kulikuwa na shule, kulikuwa na hospitali, inageuzwa kuwa kitalu cha uwindaji. Haiwezekani. Hii ni dharau kubwa kwa watu wa Kagera Nkanda. Lakini watu wa Kagera Nkanda niwaambie, haya mambo ya mipaka ni mambo ya nchi nzima, na jana nilieleza Kasulu pale. Watu wa sehemu mbalimbali za nchi wanalalamika kuhusu ya mambo ya mipaka na hifadhi. Kwa hiyo chama chetu kimetoa ushauri maalumu leo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aunde tume ya kutazama mipaka ya hifadhi na mapori ya akiba nchi nzima, ili kuangalia hali ya wananchi, malalamiko ya wananchi, ili ichorwe mipaka mipya, mpate ardhi ya kutosha ya kufanya shughuli zenu. Lakini vile vile nimeambiwa kwamba idara yetu ya misitu TFS imechukua maeneo yenu ya ardhi na kusema ni maeneo ya hifadhi, maeneo ya msitu. Lakini hao hao TFS wanayakodisha maeneo hayo hayo yenu kwenu kwa kulipa fedha, fedha ambazo haziingii kwenye mfuko wa serikali, fedha ambazo wanachukua maafisa wa TFS wa kuwakodishia nyinyi ardhi. Yaani idara ya serikali imegeuka kuwa kabaila, ana ardhi anawakodishia, ardhi yenyewe mmenyang'anywa nyinyi, na fedha hizo haziendi serikalini, zinaenda kwenye mifuko ya watu wachache. Na bahati mbaya sana, nimesikitika sana, nimeambiwa na nitafuatilia kwa kina kuthibitisha hivi kwamba baadhi ya viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kama OCD na wenyewe wamepewa maeneo humo humo ya kulima yalikuwa wananchi. Sasa watamlinda lini hao wananchi? Afisa tawala, wakurugenzi, mnajisikiaje kuchukua ardhi ya mwananchi mnyonge? Mnajisikiaje? Hii hali haikubaliki. Waziri wa Maliasili na Utalii anapaswa kuona aibu kwa maafisa walio chini ya wizara yake kujihusisha na ufisadi wa kipumbavu wa namna hii. Na jambo hili nataka niwaambie watu wa Kagera Nkanda, ACT Wazalendo, Kagera Nkanda oye! Nataka niwahakikishie wananchi wa Kagera Nkanda, jambo hili nitalivalia njuga mimi mwenyewe kuhakikisha maafisa wote wa TFS wanaohusika na unyanyasaji huu, uporaji huu, wizi huu, si tu wanafukuzwa kazi, bali wanafikishwa mahakamani.
Mambo haya yanaendelea na idara ya usalama wa taifa ipo kweli kweli. Kasulu ina DSO, Kasulu ina kamanda wa TAKUKURU. Inawezekanaje sisi tumetuma mtu ajifanye anataka kulima, kwenda kutafuta ardhi, amekwenda kuonana mpaka na mkuu wa TFS wa Kasulu, akamwambia amlipe 500,000, akamlipa na tumemrekodi. Kwa hiyo wala hawawezi kukimbia hili. Kuna ambao wametumiwa fedha kwenye simu zao, tuna rekodi zote. Tutawafukuza hawa, tutawafukuza na watachukuliwa hatua. Na wanisikie, najua baadhi ya maafisa wa TFS wako hapa wananisikiliza, waanze kufunga virago. Sitakubali hili kuendelea, sitakubali hata kidogo. Nchi ya namna gani hii? Wewe afisa wa serikali unalipwa mshahara, unapewa ulinzi, unapewa nyumba, unahakikishiwa pensheni nzuri ukistaafu, unachukua ardhi ya mwananchi unasema ni hifadhi, halafu unamkodishia huyo huyo mwananchi, hela unatia mfukoni wewe, halafu tukuache. Kama huyo mkuu wa TFS hapa Kasulu alidhani ana mapembe, mwambieni Zitto atayavunja hayo mapembe. Na waziri wa utalii popote anaponisikiliza au atakapoelezwa, afanyie kazi ili mara moja. Hatutaki unyanyasaji wa namna. Kama mmeamua kuchukua ardhi kuwa hifadhi, iwe hifadhi kweli, sio mnachukua ardhi mnanyang'anya watu, halafu mnawakodishia watu wale wale, halafu mnapeana nyinyi ardhi. Haiwezekani, hatuwezi kukubali. Nimeambiwa pia kwamba aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilikuwepo siku hiyo anatoa hilo kauli pale Kasulu, aliagiza sehemu ya msitu wa Makere Kusini wagawiwe wananchi hekta 10,000. Na mimi nilikuwa mbunge wakati ule. Tulikaa kwenye kamati ya ushauri ya mkoa, baraza la ushauri wa mkoa RCC, tukapitisha mipaka ile. Tunajua baadhi ya maeneo ambayo yalitolewa hayalimiki, maeneo ya miamba na kadhalika, lakini kuna maeneo yanalimika katika hizo hekta 10,000 ambao ni ekari 26,000. Lakini nimepewa taarifa kwamba halmashauri ya wilaya Kasulu badala ya kuwagaia wananchi, yenyewe ndio imechukua alafu inakodisha kwa wananchi, na yenyewe imekuwa kabaila. Eneo hili lirudi kwa wananchi, utaratibu ufanyike, wananchi mpate mahala pa kulima, mmilikishwe. Sisi ACT Wazalendo tunasema taifa la wote, maslahi ya wote. Maana yake ardhi ya wote, maslahi ya wote. Maana yake mali asili ya wote, maslahi ya wote. Maana yake misitu ya wote, maslahi ya wote. Sio ardhi iwe maslahi ya watu wachache. Nasikia madiwani wa CCM huko baadhi wamegawana, mkurugenzi amechukua mahala, viongozi mbalimbali wa CCM. Haiwezekani. Kasulu sio shamba la bibi. Eneo hili tutapigana, tutapambana. Hii nawapa ahadi, Tutapambana, na lisiporudi kabla ya uchaguzi, hakikisheni mnachagua madiwani wa ACT Wazalendo, tuwe na halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri atoke ACT Wazalendo. Tutaamua kama halmashauri ya ACT Wazalendo kugawa ardhi hiyo kwa wananchi, mpate ardhi yenu, kwa sababu ni yenu, haikutolewa kama kitega uchumi cha halmashauri. Mnapaswa mgawiwe, mlime, mzalishe mali, mlishe mkoa, mlishe taifa, muondokane na umaskini. Sio kazi ya halmashauri kuwafanya muendelee kuwa maskini, ni kazi ya halmashauri kuwawezesha muweze kuondokana na umaskini. Kwa hili nalo tutalifuatilia, tutalivalia njuga na tutahakikisha ardhi ile inarudi. Nimeambiwa hapa toka mwezi Aprili mwaka 2021 hamna diwani. Kwa baraza la madiwani likikaa hakuna mwakilishi wa kata ya Kagerankanda. Ikiamuliwa kugawa ardhi ya Kagerankanda hakuna mwakilishi wa kata ya Kagerankanda. Ikiamuliwa mtozo ushuru, viwango vya ushuru, hakuna mwakilishi wa watu wa Kagerankanda. Wazungu wanasema no representation, no taxation. Kama hakuna uwakilishi hakuna kodi. Katika hali ya kawaida ilitakiwa vijiji viwili vya kata ya Kagerankanda msiwe mnalipa ushuru wa halmashauri kwa sababu hamna mwakilishi wenu kwenye baraza la halmashauri. Katika hali ya kawaida hakuna mtu wenu kule toka April. Na Mheshimiwa Muhonga hapa ametoa kauli na nataka niirejee. Wakati niko hapa naelezwa hili, nimewasiliana na waziri wa TAMISEMI. Nikamwambia, hamuoni aibu diwani wa CCM, tena mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa CCM, mmesema sio raia, kaenda mahakamani, mahakama imesema ni raia, asisumbuliwe kwa swala la uraia, mrudisheni kwenye udiwani wake. Hamtaki. Haya, hamumtaki, basi iteni uchaguzi, watu wachague diwani mwingine. Hamtaki. Nyinyi mnataka nini? Mvua ikinyesha hamtaki, jua likiwaka hamtaki, mnataka nini? Na amenihakikishia Waziri Mchengerwa kwamba swala hili limeshakwisha, diwani atarejeshewa udiwani wake, aendelee na kazi, na itakuwa kana kwamba hajawahi kuwa. Na huyo diwani tunamwambia yeye ni CCM, sisi tunamtetea, hatujali rangi yake, lakini 2025 tuna diwani hapa wa ACT Wazalendo, au sio? Si ndio hivyo jamani? Tuna makubaliano hayo. Wangapi wanasema diwani hapa atakuwa ACT Wazalendo? Wanyoshe mikono tuwaone. Lakini haiwezekani kata kukaa miaka mitatu sasa bila mwakilishi. Lazima mwakilishi huyu aweze kurejea kama jinsi ambavyo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini alivyotamka. Na hili sio kwamba ni jambo ambalo tunasema leo, tumeshaongea na waziri. Leo hii mimi nimeongea na Waziri Mchengerwa na ameniambia jambo hili limekwisha. Kwa tunatarajia barua kutoka kwa waziri kuja kwa halmashauri ili diwani aandikiwe barua, aendelee na kazi yake, amalizie kipindi chake 2025, mpate diwani wa ACT Wazalendo, tutetee, turejeshe ardhi yetu watu wa Kagerankanda, au sio? Nimeelezwa na ndugu Masabu amesema hapa kadhia ya watu wa Mvinza. Watu wamekamatwa, mtendaji wa kijiji kakamatwa, mwenyekiti wa kijiji kakamatwa, na mwanachama wetu ndugu Karumanzira kakamatwa, wako jela, wamepewa makesi mengi tu.
Wameweka kesi nyingi tu pale, lakini sisi tunajua hawa watu wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao ya kutaka ardhi ya watu wa Mvinza ili wafanye shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo tayari nimeshaagiza mawakili wa chama cha ACT Wazalendo kuanzia Jumatatu kesho wachukue faili la kesi hii. Tutawatetea watu wale mahakamani wapate haki yao, kesi hizi ziishe, waendelee kuja kufanya shughuli zao kama kawaida. Hatujali vyama vyao, tutawatetea, tutawasemea, tutawawekea mawakili na sisi tutawalipa wale mawakili mpaka haki iweze kutendeka. Mwisho, wananchi wa Kagera Nkanda, nawaomba sana, ule muda wa kuhangaika hangaika na vyama umekwisha. Sasa ni wakati wa kuchagua chama ambacho kitakuwa jukwaa lenu, kitakuwa chombo chenu cha kuweza kutengeneza aina ya Tanzania mnayoitaka, na chama hicho ni ACT Wazalendo. Nawaomba nyote nyote kwa umoja wenu mjiunge na chama chetu, tushirikiane, tupate viongozi kwenye serikali za vijiji na vitongoji, tupate kata, tushinde halmashauri, tupate wabunge, tushinde urais, ili tulete mabadiliko katika nchi. Najua uchaguzi wa mwaka jana ulikuwa ni uchaguzi wa hovyo wa mwaka 2020, lakini kuna hatua ambazo tumechukua na Waziri Ndolezi ameeleza hapa. Tumechukua hatua za mageuzi. 2019 mnakumbuka watu walienguliwa kuwa wagombea kwa vigezo mbalimbali vya kutokujua kusoma na kuandika na kadhalika. Sisi tulikwenda mahakamani kupinga hiyo engua engua. Mahakama Kuu ikatupa ushindi. Na serikali kwenye miswada ambayo imepeleka bungeni hakuna tena kupita bila kupingwa. Kwenye kijiji kama mgombea ni mmoja, mgombea yule hatangazwi kuwa mwenyekiti wa kijiji, ila wananchi mtapiga kura ya ndio au hapana kuamua kama mnamtaka au hamumtaki. Ubunge hivyo hivyo, udiwani hivyo hivyo. Maswala ya kupita kwa mbeleko, ya kupita bila kupingwa yanaondoka rasmi kutokana na kazi kubwa ambayo chama chenu kimefanya. Tunapambana tume ya uchaguzi iwe huru, kuwaondoa wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi, makamishna wa tume wapatikane kwa ushindani. Tunapambana yote haya, ndio wajibu wetu sisi kama viongozi. Nyinyi mna haki ya kulalamika, sisi viongozi hatuna haki ya kulalamika. Kazi ya viongozi ni kutafuta majawabu ya malalamiko yenu. Ndio maana hapa mmeeleza masuala yenu yote ya Kagera Nkanda, kila moja sijalalamika na nyie. Nyinyi mmelalamika. Mimi kama kiongozi wenu nimewapa majawabu. Hili tunafanya hili, hapa tunafukuza, hapa tunarudisha ardhi, hapa tunafanya hivi. Hiyo ndio kazi ya viongozi. Kazi yetu sisi ni kusimamia mageuzi kule taifani. Kazi yenu nyinyi ni kuimarisha chama huku chini, ili uchaguzi ukiitwa, mwenyekiti wa kitongoji unachoishi awe ACT Wazalendo, mwenyekiti wa kijiji unachoishi awe ACT Wazalendo, diwani wa kata yenu ya Kagera Nkanda awe ACT Wazalendo, mbunge wa jimbo hili awe ACT Wazalendo, na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe ACT Wazalendo. Tushike nchi, tulete mabadiliko. Kazi hiyo ya mageuzi tunaifanya, ndio dhamana yetu sisi viongozi. Kazi yenu nyinyi ni huku chini, msifanye mchezo hata kidogo. Mabadiliko ni kazi ngumu, na nyinyi sio wageni wa mabadiliko. Nyinyi mmewahi kuchagua mwenyeviti wa serikali wa upinzani, mmewahi kuchagua mbunge wa upinzani. Kwa hiyo wembe ule ule mnaugeuza upande wa pili, mnahakikisha ACT Wazalendo inaongoza eneo hili, inaongoza Kasulu. Tumalizane na migogoro ya mipaka, tumalizane na watu wa TFS kwa kodishia ardhi kwa wizi wizi na rushwa rushwa. Tumalizane na maswala ya ardhi yenu kuchukuliwa kugeuzwa kuwa kitalu, eneo ambalo lilikuwa ni la mwami, eneo la heshima, eneo la mila zetu, lilienda kunajisiwa, kugeuzwa kuwa kitalu cha kuindia. Haya ni mambo ambayo tutapambana nanyi, tutalia nanyi, tutatafuta majawabu. Tunaomba mtuunge mkono. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.